Msingi madhubuti, na yoyote atakayeukhalifu au atakayejaribu kukhalifu msingi huu atatoka kwenye Uislamu na atakuwa mbali na Uislamu na atakuwa mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio maana sisi Waislamu tunapokuwa tumeamua kukubali kuushika Uislamu, basi tutakiwa tumshike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiukweli na tuyashike mafunzo yake kiukweli. Kinyume cha hivyo tutaingia katika upotofu. Nasema maneno haya kwa sababu wapo katika watu wanaojinasibu na Uislamu, lakini bado wana mambo yao, mambo ya mila zao, wana taratibu na mila za wazee wao, mila za miji yao na makabila yao. Hawataki kuziacha mila hizo, hata kama zikiwa zinapingana na mila ya Uislamu na mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hoja ya kwamba sisi wa Afrika tuna mila zetu, sisi watu wa kabila fulani tuna mila zetu, sisi wa Bantu tuna mila zetu. Tumeambiwa tuachane na mila zote. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawakuamrishwa wao isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kuwa ni wenye kumtakasia Allah, hali ya kuwa ni wenye kumsafishia Allah, kumtakasia ibada, hali ya kuwa ni wenye kuachana na mila zote, kushikamana na Uislamu. Hivyo ndivyo walivyoamrishwa, waachane na mila zote, washikane na Uislamu na mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili ndilo jambo walioamrishwa watu. Kwa hiyo wewe watakiwa uache mila zako. Uislamu umekuja umekuta watu wana mila zao, Waarabu wana mila zao, Waafrika wana mila zao, Wahindi wana mila zao, na mataifa mbalimbali, Warumi wana mila zao. Lakini wote watakikana waache hizo mila, waache hizo ibadat, waache hizo ada na taqalid, washikamane na mila ya Uislamu, na hapo ndio watakuwa Waislamu wa kweli. Hakuna Muislamu nusu nusu, nusu Muislamu nusu mpagani. Katika Uislamu hakuna jambo hilo. Chagua moja. Wataka kuwa Muislamu wa kweli, mshike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataka kuwa mpagani, kuwa mpagani. Lakini hakuna 50-50 kwamba nusu Muislamu nusu mpagani. La, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina.